Kama unavyoona, kwanza nishukuru Mungu, hali ya hewa imekuwa mzuri tofauti na ile siku ambayo tulicheza na Simba. Mvua ilinyesha takriban masaa 3 akiwa namna ibidi watu tutoe maji kuhakikisha tu kwamba mchezo unafanyika. Leo Mwenyezi Mungu katusaidia, hali ya hewa imekuwa nzuri, pamoja na kwamba jana hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana, lakini mvua ilizunguka kwenye mashamba yetu ya miwa, kwenye vijiji ambavyo tunapakana navyo ilinyesha mvua, lakini kwetu tulikuwa salama mpaka kufikia asubuhi leo. Na hakika niseme kama ulivyoshuhudia, moja kiwanja bora, sehemu ya kuchezea haijaathirika na mvua, na kwa hiyo tunategemea kuona mchezo mzuri sana wa ligi ya NBC. Ni vita kubwa hii. Yanga hajapoteza michezo ya ligi toka kuanza kwa msimu huu, na huu ni mchezo wake wa mwisho wa kuhitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Na Mtibwa na tunamaliza leo mzunguko wetu wa kwanza, mchezo wetu wa mwisho, na tunategemea kuondoka kesho, kesho kutwa kwenda Mbeya kukabiliana na michezo miwili kule jijini Mbeya. Kwa niseme tu kwamba mchezo huu ni vita. Yanga wamekuja kwa presha kubwa, wakitamani kuendelea kufanya vyema kwenye ligi, waweke historia kwamba raundi ya kwanza hawajafungwa, na sisi leo tuna jambo letu. Sisi leo tuna jambo letu.
Sare pointi 3 mnazitaka.
Leo tunajaribu, tuna jambo letu kuhakikisha kwamba tunasitisha safari ya Yanga. Unajua inauma, Yanga achukue pointi 3, akae mgongoni, avuke aende huko na yeye upo, haiwezekani. Tumejipanga vizuri sana. Mwalimu Salum Shabani Mayanga amekuwa wiki nzima akitengeneza kikosi bora na morali imekuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu. Lengo letu kwamba kwanza nishukuru bodi ya ligi kuu ya Tanzania na shirikisho la soka la Tanzania kuweza kulizia uwanja kutumika kwa mara nyingine kwenye michezo ya ligi ya NBC. Miaka minne hatujacheza nyumbani na imetupelekea sisi kufanya vibaya sana kwenye ligi. Tumetanga tanga, Waswahili wanasema, viwanja tofauti tofauti ambavyo sisi hatukuwa na uwanja wa nyumbani. Leo tunacheza hapa tukiomba, kesho mtuambia hapana, tunaomba sehemu nyingine. Miaka minne. Na kwa nini tumefanya vibaya kwenye ligi kuu miaka minne? Kutokana na kutokuwa na uwanja na tuliwakosa mashabiki wetu. Unajua mashabiki ni wachezaji wa 12. Wana namna ya hamasa kuhakikisha kwamba nje wanapiga kelele, mle ndani wachezaji wanapambana kutaka wakimaliza dakika 90 wale wanaopiga kelele wajisikie furaha. Kwa hicho kitu tumekikosa, tumerejeshwa nyumbani. Na nyumbani kama unavyoona mechi ya 4 tulicheza nyumbani. Mechi ya kwanza tumewafunga Biashara goli 2, tukacheza na KMC tukatoka sare, tukacheza na Simba tukatoka sare, tukawafunga wale timu moja ya daraja la tatu kule kwenye Azam Sports Federation Cup tukawafunga goli 7. Leo tunacheza na Yanga kwa ligi kuu, ni mchezo wa 4 toka bodi ya ligi ilizie uwanja kutumika kwenye michezo ya ligi ya NBC. Hatujapoteza michezo mitatu, tumeshinda mmoja, tumetoka sare miwili. Mechi ngumu ni hii, tunataka kuwafundisha Yanga